Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Na darsa nambari 49, kichwa cha habari cha darsa yetu kinasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na ikiwa mtazihesabu neema za Allah amtozidhibiti. In ta'uddu ni'matallah, na ikiwa mtazihesabu neema za Allah la tuhsuha, amtozidhibiti. Maana neema za Allah ni nyingi. Hizi ni aya ambazo zipo ndani ya Qur'an, zipo ndani ya Surat An-Nahl kuanzia aya nambari 5. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul an'ama khalaqaha lakum, na wanyama amewaumba kwa ajili yenu. Fiha, ndani yake, dif'un, kuna joto. Na makusudio difu hapa maana ni vile vitu ambavyo mnavitengeneza kupitia manyoya hawa wanyama, kadhalik na ngozi, ambao vitu ambavyo mnavitengeneza kupitia ngozi za hawa wanyama, ndio makusudio ya difu, yani ile joto mnaolipata kupitia vitu hivyo ambavyo mnavitengeneza kupitia manyoya ya wanyama au ngozi za hao wanyama, na yale manufaa ambayo mnanufaika navyo kupitia ngozi hiyo na manyoya hayo. Wa manafi'un, na manufaa. Wa minha, na miongoni mwa hao wanyama, taakulun, mnawala. Walakum fiha, na mna nyinyi ndani yake, jamalun, mapambo, hina turihuna wa hina tasrahun, pindi mnapofika asubuhi na pindi mnapofika jioni. Watahmilu athqalakum, na wanabeba mizigo yenu, ila baladin, kuelekea mji ambao lam takunu bibalighi, hamkuwa nyinyi ni wenye kufika katika mji huo, illa bishiqqil anfus, isipokuwa kwa uzito wa nafsi, kwamba mnakuja lakini kwa tabu sana. Inna rabbakum, hakika ya Mola wenu, la raufur rahim, ni mpole mwenye huruma. Wal khayla, na farasi, wal bighal, na nyumbu, walhamira, na punda, litarkabuha, ili mpande, wazinatan, na mapambo. Wayakhluqu ma la ta'lamun, na anaumba Allah vile ambavyo msivyovijua. Wa ala Allahi qasdu sabil, na juu ya Allah au na kwa Allah kuna njia iliyonyooka. Wa minha, na miongoni mwa hizo njia, jair, ipo ambayo iliyopinda. Walau shaa Allah, walau shaa, na angetaka, walau shaa, na angetaka, la hadakum ajma'in, angewaongozeni nyinyi nyote. Huwa alladhi, yeye ndo ambaye anzala minas samaa, ametelemsha kutoka mbinguni, maan, maji, lakum minhu, mna nyinyi kutokana na maji hayo, sharabun, kinywaji, wa minhu, na kutokana na maji hayo, shajarun, na mti, fihi, ndani yake, tusimun, mnachungia wanyama ndani yake. Yumbitu lakum bihi zar'a, anawaotesheni nyinyi kwa hayo maji mimea, wazaituni, mzaituni na mizaituni, nakhila, na mitende, wal a'nab, na mizabibu, wa min kulli thamarat, kutokana na kila aina mbalimbali ya matunda. Inna fi dhalika, hakika katika jambo hilo, la ayatin, kuna alama nyingi, liqaumin yatafakkarun, kwa watu wenye kutafakari. Wasakhara lakum, na amewadhalilishieni nyinyi, al-laila, usiku, wan-nahar, na mchana, washamsa, na jua, wal-qamar, na mwezi, wanujum, na nyota, musakharatun biamrih, ni vyenye kudhalilishwa kwa amri yake Allah. Inna fi dhalika la ayatin, hakika katika jambo hilo kuna alama nyingi, liqaumin yaqilun, kwa watu wenye akili. Wama dhara lakum, na vile ambavyo alivyowaumbieni nyinyi, fil ardi, katika ardhi, mukhtalifan alwanu, ni vyenye kutofautiana rangi yake. Inna fi dhalika, katika jambo hilo, la aya, kuna alama, liqaumin yadhakkarun, kwa watu wenye kukumbuka. Wa huwa alladhi, naye ndio yule ambaye sakhara albahar, ameidhalilisha bahari, litakulu minhu, ili mule kutokana na bahari hiyo, lahman tariyan, nyama nono laini, watastakhriju minhu, na mtoe kutokana na hiyo bahari, hilyatan, mapambo, talbasuna, mnayavaa. Watara alfulka, na utayaona majahazi, vipando vile, mawakhira, fihi, ni venye kupasua ndani yake, walitabtaghu min fadlihi, na ili mtafute katika fadla zake, wala'allakum tashkurun, na ili nyinyi mpate kushukuru. Wa alqa fil ardi, na ameweka katika ardhi, rawasi ya majabali, antamida bikum, sije kuwayumbisha nyinyi, wa anharan, na mito, wa subulan, na njia, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongoza. Wa alamati, na alama mbalimbali, wa bin najmi, na nyota, hum yahtadun, wao wanaongozea, wanaongoza. Faman yakhluq, hivi je yule ambaye anayeumba, kama la yakhluq, kama vile yule ambaye asiyeumba, afala tadhakkarun, hivi je amkumbuki?
In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na ikiwa mtazihesabu neema za Allah mtazidhibiti. Inna Allah, hakika Allah la ghafurur rahim, ni mwingi wa kusamehe mwenye huruma. Allahu ya'lam ma tusirruna ma tu'linun, na Allah anajua vile ambavyo mnavyofanya kwa siri na vile ambavyo mnavyofanya kwa wazi. Walladhina yad'una min duni llah, na wale ambao wanaomba kinyume na Allah, la yakhluquna shay'an, hawaumbi chochote, wa hum yukhlaquna, wao ni wenye kuumbwa. Amwatun, ni maiti, ghairu ahya, si hai. Wama yash'uruna, na wala wajui waisi, ayyana yub'athun, siku ambazo watakazofufuliwa. Ilahukum, mola wenu, ilahun wahid, ni mola mmoja. Falladhina, basi wale ambao la yu'minuna bil akhira, awaamini akhira, qulubuhum munkira, nyoyo zao ni zenye kukataa zenye kupinga. Wahum mustakbirun, na wao ni wenye kufanya kibri. La jaram, la bud, hamna budi, hakika. La jaram maana haqqan la bud, ni hakika, hamna budi. Anna Allah, hakika ya Allah, ya'lam, anajua, ma yusirrun, yale ambayo wanayoyafanya kwa siri, wa ma yu'linun, yale ambayo wanayofanya kwa dhahiri, wanayodhihirisha. Innahu, hakika yeye Allah, la yuhibbu almustakbirin, awapendi wenye kibri. Naam, hizi ni aya kama tulivyoeleza zipo ndani ya Qur'an katika surati An-Nahl. Kwa yule ambaye anayetaka faida zaidi kuhusu aya hizi, basi anaweza akarejea tafsiri za al-ulama, tafsiri za Qur'an za al-ulama al-mufassirin, ili akapata faida zaidi. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.